Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Usari natekereje ikintu kimwe.
Nimefikiria neno moja.
Ngiye guheza nganira impano.
Mimi ninataka nimkabidhi kipawa ngani
Ku mugaragaro.
hadharani.
Ahagarara ahangaha muheza impano y'Umwuka Wera.
Asimame hapa nimkabidhi karama ya Roho Mtakatifu.
Tugiye gusenga.
Nataka tukaombe.
Wampaye ubushobozi bwo gutegeka.
Umenipa amri ya kuamuru.
Ico wambwiye nico nkoze.
Yale umeniambia ndio nimetenda.
Natangire kwerekwa vuba.
Aanze kupokea maono sasa.
Umwuka nuyoboke uve mu gituza.
Roho na itoe njia itoke katika kifua.
Abonye iki?
Umeona nini?
Amri de stack.
Amategeko.
Shlari verigorier. Asante Yesu.
Urakoze mwami.
Bikore nk'Imana ya Israheli.
Tenda kama Mungu wa Israeli.
Urakoze kuko ugize neza.
Asante kwa sababu umetenda mazuri.
Amen.
Amen.
Abanyamubiri
Watu ambao wanafanya katika kimwili
ubu bazi ko nkoze ibintu by'umubiri,
wanajua kama nimetenda kitendo cha mwili.
ariko ntabwo nakoze iby'umubiri,
Mimi sijatenda maneno ya mwili.
nakoze iby'umwuka.
Mimi nimetenda kitendo cha roho.
Ndashima ko nongeye gutarama hano.
Nashukuru kwa sababu nimekusanyika tena mahali hapa.
Umurage ngira n'uwo gutarama.
Mimi kitu ninacho ni kuwa katika maombi.
Bibiliya iravuga ngo uwatanze umurage, uwaraze,
Biblia imesema yule ambaye ameaga watoto
ngo ntibiza biba gihari,
hayawezi akatendeke wakati angali,
biza biba yarapfuye.
bali anapata mwelekeo wakati amekufa, ameenda mbinguni.
Hari uwandaze igitaramo,
Na yule mtu ambaye amenikabidhi maombi haya,
andaga kuba imbere y'Imana,
yeye ameniambia nikaishi mbele za Mungu.
anshikiriza Imana.
Yeye akanikabidhi Mungu mikononi mwake.
Aho imbaraga z'umwana w'umuntu ziri
Mahali nguvu za mwanadamu zipo,
ni ho Imana iba,
hapo ndipo Mungu anapoishi.
kuko turi umutungo w'Imana.
Kwa sababu sisi ni utajiri wa Mungu.
Natwe aho umutungo wacu uri
Na sisi mahali mali zetu zipo,
ni ho umutima wacu uba.
ndipo roho zetu zilipo.
2004
2004
nigeze gusenga, twari iwacu mu Kajembwe.
tulikuwa kwetu Kajembwe, nikaomba.
Mbwira Imana, ndayibwira ngo birashoboka ko wazana abahanuzi.
Nikaambia Mungu inawezekana ukalete manabii.
Mbere habaga Karikofi,
Mbele kulikuwa mzee Karikofi,
aragenda aradusiga.
yeye akaenda akatuacha.
Ja mu butayu mbwira Imana, ndayibwira ngo birashoboka,
Mimi nikaenda maombi nikasema yanawezekana.
birashoboka byakunda.
Yanawezekana, yanaweza yakakubali.
Ngiye kuvuga hejuru yo gusenga,
Mimi ninataka niongee juu ya kuomba.
ngiye kuvuga hejuru yo gusenga. Mwese musome Matayo 7 no kuri 7, mumanuke mugere hepfo.
Nyinyi mtasoma Mathayo sura yake ya 7 mstari wake wa 7, mtashuka kidogo.
Icyo gihe ndasenga mbwira Imana, ndayibwira ngo birashoboka ko byakunda.
Inawezekana, nikaomba nikaambia Mungu inawezekana, inaweza ikakubali.
Ndategereza, Imana ikambwira ngo zamuka nijoro usengere mu giti hejuru.
Mimi nikangojea. Mungu ananiambia toka uende ukaombe katika mti juu.
Icyo giti cyari kikiguye cyabaga hagati mu muhana.
Ilikuwa ni mti kubwa, ilikuwa katika katikati ya kijiji.
Ndangije mbwira Imana, ndayibwira ngo birashoboka.
Nikaambia Mungu inawezekana.
Kandi biza gushoboka.
Na pia imekuja kuwezekana.
Biza gushoboka, tugira abahanuzi,
Na imewezekana tukakuwa na manabii,
tugira abavugabutumwa,
tukakuwa na wainjilisti,
tugira abantu benshi.
tukakuwa na karama tofauti.
Imana yacu ishimwe.
Mungu wetu asifiwe.
Kuko nta musozi uzuvugiraho Imana ngo bigende gutyo.
Hakuna mlima unaweza watu wakaseme Mungu katika mlima hiyo maneno yatoeke hivi.
Narebye ukuntu abantu banezerewe.
Nimeona gisi watu wamefurahi.
Iyo banezerewe njyewe ndakumbura, ngakumbura mu ijuru, umuntu aza kumbura hatazi.
Watu wanapofurahi mimi nakuwa na shauku ya mbinguni na sijafika mbinguni.
Sindashikayo.
Na sijafika mbinguni lakini nimekuwa na shauku ya mbinguni.
Ndayibwira ngo wewe wanumvise ugatanga abahanuzi.
Wewe umenisikia unaona tukatoa manabii.
Umunsi umwe twari mu butayu,
Siku moja tulikuwa katika maombi huko.
ngo dusukume gutya tugire gutya.
Wakati tulipoomba kabisa kabisa,
Imana irambwira ngo baheze impano.
Mungu akaniambia wapokeze karama.
15 batangira guhanura no gushambura.
Watu 15 wakaanza kutabiri na kufanya maneno mengine kama hayo.
Ubivuze gutyo,
Unaposema kama hivyo,
abayobye ntibabyumva.
ambao watu wamepotoka hawezi wakasikia hayo.
Paulo yasanze Apolo,
Paulo amemkuta Apolo,
amusanga azi ibya Yesu,
amemkuta alikuwa akijua maneno ya Yesu,
ariko ntiyarazi ko umwuka waje,
lakini bado hakutambua kwamba Roho Mtakatifu amekuja.
ngo yaburanaga n'abanyamategeko,
Yeye alikuwa akienda kisirisiri pamoja na watu ambao ni wa amri na pia anawashinda, lakini
akabatsinda, ariko araza amuheza umwuka wera.
na akakuja akampokeza Roho Mtakatifu.
Safarini wengi wamechoka, wameutua msalaba, tuwaonyesheni tena msalaba wa uchukue, tuwamushe tuwaimize, safari waifikie mwisho. Jamaa wengi wamechoka, msalaba wao wameutua, tuwamushe tuwaimize, safari waifikie
Safarini waifikie mwisho.
Yeme nashimye ko nageze hano.
Mimi ninashukuru kwa sababu nimefika hapa.
Naje kugitera.
Nimekuja katika kusanyiko, mkutano.
Twari dufite ijambo rivuga ngo se tuvuge iki?
Tulikuwa na neno, je, tuseme nini?
Paulo yaravuze ngo se tuvuge iki?
Paulo alikuwa amesema, je, tuseme nini?
Tuvuze iby'intwari
Tukisema maneno ya shujaa hatuwezi tukamaliza maneno ya shujaa.
ntitwobirangiza. Tuvuze iby'aba Gidiyoni,
Tukisema maneno ya Gideon, na tuongee pia Daudi, na pia tuongeze Samsoni, hatuwezi tukamaliza maneno hayo.
tukavuga ibya Dawudi, tukavuga Samusoni, ntitwobirangiza. Samusoni yari afite objectif imwe,
Samsoni alikuwa na lengo moja,
ngo yo gutandukanya Abanyisiraheli,
ilikuwa ya kuwatenganisha Waisraeli,
kuko Abafilisitiya bari barigize Abanyisiraheli.
kwa sababu Wafilistia walikuwa wamejifanya watu wa Israeli.
Yari afite intego imwe gusa
Alikuwa na lengo moja,
yo gutandukanya Abanyisiraheli n'Abafilisitiya.
ni kutenganisha Wafilistia na watu wa Israeli.
Abafilisitiya bari baraje batangira gusenga Imana ya Isiraheli.
Wafilistia walikuwa wameingia kisirisiri, wakaanza kuomba Mungu wa Israeli.
Batangira kuza baterura abagore babo bakabajana bakabagira abagore babo.
Walikuwa wakitoa taifa wasichana wa Israeli na wanapeleka wanafanya bibi zao.
Birangira
Yaka mwisho
Imana ihamagaye Samusoni.
Mungu akamuita Samsoni.
Hari ahantu baza bandika ngo Samusoni ngo agushwa n'abagore. Ntabwo nta yindi nzira yari ihari kugira ngo agere ku bami b'Abafilisitiya.
Hakukuwa njia ingine, ilikuwa ili wafikie wafalme wa Wafilistia.
Ngo Wegeze kurara mwamaraya.
Yeye amelala katika nyumba ya malaya.
Ngo maraya aragenda arababwira ngo ari hano.
Malaya akaenda kaombea yupo hapa.
Barakinga bakinga amazu yo muri Kenya nabonye baza bakinga bagakinga bagakomeza kandi cyane.
Nimeona nchi hii watu wanafunga wanafunga tena na nguvu.
Niho nabonye abantu batizeye umutekano ku isi.
Hapo ndipo nimeona watu hawaamini usalama.
Ntibizeye igihugu gifite umutekano.
Ni kama hawajaamini na nchi hii ina usalama.
Bafunga kuri geti bagafunga bagakomeza.
Wanafunga katika geti, wanaimiza kabisa.
Bakashira kiyateka akamenya kuko bafunze.
Wanaweka cleartaker, anajua kwamba mtu amefunga.
Barangiza umuntu akagenda mu nzu yiwe agafunga cyane agashiraho bagashiraho amagufuri atatu.
Mtu anaingia katika nyumba yake anaweka kifuli tatu kwenye mlango moja.
Ibikingizo inuzi imyembe zitatu gutya
Anaweka kifuli tatu.
yabizeye umutekano.
Ni kama hawajaamini usalama.
Amen. Ngiye kuvuga hejuru yo gusenga.
Mimi ninataka nitangaze juu ya kuomba.
Kandi ndavuga umwanya mutoya.
Na nitatangaza muda mchache
Duhite dutarama.
ili tuingie katika mahitaji.
Duhite turirimba ngo mfite rendezvous na Yesu.
Natasema niko fite
Mfite rendezvous na Yesu
serge rendezvous niki.
Yambwiye ko azaza kunjana. Mfite rendezvous na Yesu Ayiwe.
Navuze mu Kinyamurenge rendezvous.
Yeme. Dufite rendezvous na Kristo.
Sisi tunayo ahadi na Kristo.
Nabonye mushiki wanje
Mimi nimeona dada yangu Beni.
Beni namwegereje.
Mimi nimemkaribisha.
Ni inshuti yanje.
Yeye ni rafiki yangu.
Nije wamurangiye hano ndamurangira
Mimi ndiyo nimemwelekeza hapa ili akuje tuombe pamoja.
kugira ngo aze gutarama. Ndashimye ko yaje.
Ninashukuru kwa sababu amekuja.
Yesu
Yesu
yavuze ikintu kimwe.
yeye amesema neno moja.
Yaravuze ngo musabe muzohabwa.
Asema ombeni mtapewa.
Yaravuze ngo musabe muzohabwa.
Ombeni mtapewa.
Aravuga ngo mukoma muzokingurira.
Bisheni nyinyi mtafunguliwa.
Mukoma ngo mukoma
Bisheni, bisheni. Bisheni tena mbishe, mtafunguliwa.
muzokingurira. Atukuzwe milele.
Haleluya.
Mubareke bakine, mureke abana bakine. Kare
Asubuhi, asubuhi
mu gitondo bazanye umwana agumana n'umusaza hariya.
wameleta mtoto akakuwa pamoja na mzee pale.
Umwana yaratuje nta kibazo yarateje umusaza.
Na mtoto alikuwa ametulia mbele ya mzee.
Arangije umuntu aza kumuterura aramutwara.
Na pia na mtoto ameenda akilia.
Agenda ari kurira. Ijwi rirambwira
Nen sauti kaniambia,
hano ndagukina kubaho.
hapa hakuna mchezo.
Sibyo? Ntabwo ryambwiye nabi.
Hajaniambia vibaya.
Ntabwo ryambwiye nabi, ryambwiye ngo hari abantu baza gusakuriza hano mu rusengero.
Neno limeniambia kwamba kuna watu ambao wanakuja kufanya fujo katika kanisa.
Ryambwira ngo ntubona ko batse umusaza umwana,
Haoni kama mtoto ametoa mikononi mwa mzee.
nabo bazogwara indwara zidasanzwe. Utavuga.
Nao pia watakupata magonjwa ambayo si kawaida.
Nta kibazo ngira cyo kuvuga ibyo Imana yavuze. Urambwira ikibazo se? Ngira iki?
Mimi sina shida kutangaza lile Mungu ameniambia.
Uzoroga pasiteri n'uzoroga uyu nta kibazo, naje azoze kundoga. Kuko sintinya uburozi yabe n'umunsi n'umwe.
Mimi siogopi uchawi hata siku moja.
Iyo babagira gutya bagasakuza ngo mu nzu nkabumva,
Ambao ukifanya fujo katika nyumba ninawasikia.
nzambwira Imana ngo haze shitani, abarozi oya bakomeze basakuze, haze shitani.
Mimi naambia Mungu hawa wachawi wasikuje, bali kukuja yule ambaye amewatuma.
Kandi iyo nabumvishe mu nzu basakuza,
Nikiwasikia katika nyumba akifanya makelele,
basakuza, nzamzuka ngategera,
mimi naamka nasikia.
numva ari abarozi, ntabwo yatabanga haze shitani.
Mimi nikisikia ni wachawi, mimi nikasema hawa hawawezi kunifanya kitu, shetani akuje mwenyewe.
Kuko shitani niwe tugomba kugwana nawe.
Yeye ndiye tunaweza tukapigane na yeye.
Naho mwebwe abihishe nijoro,
Ambao watu wanajificha usiku,
menye kuko nta mwanya tubafitiye.
Sisi hatuna wakati.
Atukuzwe milele.
Amen.
Imana yacu ni igitangaza.
Mungu wetu ni wa ajabu.
Imana yacu ni igitangaza gikomeye.
Mungu wetu ni wa ajabu.
Imana ni ikintu gikomeye.
Mungu ni wa ajabu.
Amen.
Amen.
Ntuzane ngo abantu bagukoreho, ngo bagukoreho. Umuntu umwe yazanye umwana nijoro,
Mtu mmoja amemleta mtoto usiku ambaye alikuwa amemweka katika ilizi zake, na pia akamniletea mtoto huyo.
yamuroze, ngo amare aramunzanira, ngo amare sina uwo muntu ntabwo nasengeye umwana, naramubwiye ngo zana ibyo ngibyo ufite kugira ngo umwana akire,
Mimi sijaombea mtoto. Mimi nikamwambia leta ulio nayo ili mtoto apone.
aranga ngo babimushizeho.
Na akakataa. Akamwambia wamemweka.
Amayeri amwe nababwiye,
Mayeri, ujanja huo nimewambia asante.
amwe nababwiye neza,
Maujanja huyo nimewambia katika asubuhi.
aravuga ngo
Akasema
babimushizeho.
wamemwekelea.
Ndamubwira ngo nibyawe,
Akamwambia ni yako.
zana umwana zo arakira, zana umwana arakira.
Leta. Mtoto atapona. Leta mtoto apone.
Agakoramo, akavuga ngo ntakiriho,
Na anagusa. Akasema hakuna.
agakoramo, ambwira ngo aho ukora nyine niho iryo cupa riri.
Na anagusa tena. Akamwambia mahali hapo unagusa ndipo ilizi hiyo iko.
Umwuka Wera ubwo azabazaho
Roho Mtakatifu huu wakati atawajia
muzohera ko mumenya ibikomeye,
nyinyi mtajua yaliyo makuu,
kuko ngo azayenda ibivuye kuri data,
kwa sababu yeye anashika yale ambayo anatoka kwa Baba.
akavuga ibyo data yamubwiye,
Yeye anatangaza yale Baba amemwambia.
ngo azavuga ibyo data ibyo yumvanye data,
Anatangaza yale ambayo amesikiliza kwa Baba.
ntabwo
Hakuna
azayivugira ubwe wenyine.
yeye hawezi akatangaza maneno yake.
Sinzi ukuntu namukozeho,
Sijui gisi nimemgusa.
ndamubwira ngo rekura, koramo, akoramo arakizana, kandi akizana wenyine, ntawamushamburiye.
Nikamwambia achilia. Na akagusa akaleta. Na akaleta mwenyewe, hakuna mtu ambaye hajamgusa.
Yewe bantu b'Imana, tugiye kuvuga hejuru yo gusenga
Nyinyi watu wa Mungu, tutazungumza juu ya kuomba ama kuomba.
cyangwa se gusaba. Yesu agiye kuja mu ijuru,
Yesu alipoenda mbinguni,
yari kwaraga abigishwa be,
yeye alikuwa akiwaaga mitume wake.
ababwira ati njyewe ngiye kugenda,
Akasema mimi ninaenda,
mwebwe muzosigara hano mu isi.
nyinyi mtabaki hapa ulimwengu.
Arababwira ngo ab'isi bazobanga,
Akawaambia watu wa ulimwengu watawachukia na watawatusi na watu kwa sababu yangu.
babatuke, babampora, ariko nimugira icyo muzosaba nzokibaha.
Lakini mkikuwa lile ambalo mtaliomba mimi nitawakabidhi.
Yaravuze ngo ndagiye, ngo nzobohereza Umwuka Wera,
Nimeenda, nitawatumia Roho Mtakatifu.
uwo ni we uzenda ku bya data akabibabwira,
Huyo ndiye atachukua ya Baba na wapee awaambie.
uwo ni we musimbura wanjye, uwo ni we mbaraga zikomeye.
Huyo ndiyo atakuwa nafasi yangu. Huyo ndiyo nguvu za ajabu.
Ngo batangira kugira mu mitima yabo, batangira kwibwira ati ese uwo azoza ameze ate? Azoza nk'umuntu,
Katika roho zao wanaanza kusema, je, mtu atakuja akifanana na nani?
azoza ameze nk'uyu, azoza aduheza imigati.
Je, atakuja akiwa kama huyu? Yeye atakuwa akitupea mkate.
Yaravuze ngo azenda ku bya data, ngo abibaheze.
Yeye atasema nitachukua kwa ya Baba na atawakabidhi.
Hari umuryango data yadusigiye
Kuna mlango Baba ametuachia ambao ni wa kuomba.
wo gusaba. Yaravuze ngo icyo tuzosaba cyose
Yale ambayo yote tutayaomba sisi tutayaona, tutapewa.
tuzokibona, tuzokibona. Musabe muzohabwa.
Ombeni mtapewa.
Usomye hasi yaravuze ngo se ko muri babi
Ukisoma chini, je, nyinyi ni wabaya
mukamenya guheza abana banyu ibyiza,
na mnajua kupea watoto wenu mazuri?
ngo se nimusaba data ntazorushirizaho?
Je, mkiomba Baba hatazidi kuwapa mazuri?
Nimusaba data ntazorushirizaho?
Je, mkiomba Baba yeye hatazidi kuwapa mazuri?
Ijambo riravuga ngo ibyo mutaratekereza
Neno limeniambia yale ambayo hamjafikiria,
ngo Imana iba yamaze kubimenya.
Mungu tayari ameshajua.
Gusaba ni ukuvuga.
Kuomba ni kusema.
Sasa tuja gusengera abantu, waja kumusengera uko mwaje kumusengera, agura ngo mumusengere, afite ibyifuzo byiwe
Yamekuja muombe ili mnyenyekee muombe. Yeye anayo mahitaji yake.
yateze,
Yeye amekuja na gari.
yamara akavuga ngo ndaje ngo iby'Imana ivuga.
Mimi nakuja yale Mungu atambaye atasema.
Mahimba ya shitani.
Hiyo ni ujanja.
Bazavuga ngo iyo usabye neza uzusubizwa neza.
Ukiomba vizuri utajibiwa vizuri.
Ngo umwana iyo agusabye umutsima
Mtoto akikuomba mkate ama ugali
ntushobora kumuheza ibuye.
hawezi ukampe jiwe.
Umwana agusabye ifi,
Mtoto akikuomba samaki,
ntushobora kumuheza inzoka.
hawezi ukampe nyoka.
Iyo usabye neza,
Ukiomba vizuri, unajibiwa vizuri.
uzusubizwa neza. Akanwa gasaba
Kinywa ambayo inaomba ni hii ya kutangaza, ya kusema.
naka ko kuvuga Ana yarasabye.
Ana ameomba, akaenda mbele za Mungu,
Ana aje imbere y'Imana. Ana abwira Imana, arabwira ngo inda yanje warayizibye wewe.
akamwambia Mungu, tumbo langu umelifunga la kuzaa.
Aravuga ngo wa mugabo wanzibye inda.
Akasema, wewe umenifunga tumbo ya kuzaa.
Byari bizwi kuko Imana yari yaravuze ngo yamuzibye inda ye.
Ilikuwa imejulikana kwamba Mungu amefunga.
Ana yari afite metero 2, yari umudamu muremure.
Ana alikuwa na mita 2, alikuwa ni mama mrefu sana.
Aba nigeze kuja Somaliland,
Mimi nimeenda huko Somaliland, katika nchi ya Somalia,
muri Somalia, anereka ahantu abantu baza banditse ku mabuye bari bafite metero 6.
wakanionyesha majiwe, watu walikuwa na mita 7 ambao wameandika.
Aho hantu kugura umugati
Mahali hapo kuchukua mkate unatoka katika Somalia.
uva muri Somalia. Ariko Somaliland ni igihugu gisa nk'ikikukiye, ariko kitikukiye neza.
Lakini yani Somaliland ni ziwa, ni nchi ambayo inayo utawala ambao ni wa kipekee.
Barambwira ngo umukecuru arambwira ngo tore ubutaka,
Mama moja akaniambia, chukua udongo,
uzogenda usenga iwanyu,
nenda ukaombe kwenu
iki gihugu gihembura.
ili nchi hii ipate kubarikiwa.
Kuko iyo ugiye kugura umugati ujana amafaranga menshi.
Yaani ukienda kuomba kuchukua mkate unapeleka pesa nyingi.
Atukuzemere.
Hallelujah.
Kuko aba Somalia yarabafungiye ahantu hanini.
Ya mahali Somali imewafungia nafasi kubwa.
Niyo mpamvu iyo ngiye gusenga,
Wakati ninapotaka kuomba,
twageraga mukaka yagaza avuga ngo ntuma mana ntuma, ye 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 ye, naje ndagenda ntuma.
sisi tulikuwa nasema nitume na mimi pia nitaenda.
Iyo ngiye gusenga nzabibwira ngo njana muri Somalia,
Mimi ninapoomba namwambia Mungu, unaweza kanipeleke huko Somalia, unaweza kanipeleke Somaliland,
ukanjana muri Somaliland, kugira ngo bariya bantu
ili watu hao ili wapate kumjua Kristo.
bamumenye Kristo. Atukuzwe milele.
Amen.
Atukuzwe milele.
Amen.
Ko turigisha abantu bakijijwe.
Sisi tunawafunza watu ambao wameokoka.
Amen.
Amen.
Yaravuze ngo ndi umuti,
Mimi ni mzabibu
ngo kandi data ni uhinge, ngo namwe muri amashami.
na pia Baba ndiye mkulima, na pia nyinyi ni tawi.
Arabanga ico muzosaba cyo muzogihabwa.
La lile mtakaloliomba mimi nitawapea.
Ana ni we twavuga.
Ana ndiye tulikuwa tukitangaza.
Yahinduye ibintu bitatu.
Yeye amebadilisha maneno matatu.
Yahinduye urufunguzo rw'Imana yari yarashizemo igufuri, Imana iraza irafungura.
La kwanza, amebadilisha mwelekeo wa Mungu.
Icya kabiri, yahinduye abatambyi.
Neno la pili, yeye amebadilisha makuhani.
Umutambyi mukuru wageraga hera he
Kuhani mkuu ambaye alikuwa akifika mahali patakatifu patakatifu,
yakomokaga kwa Aroni.
yeye alikuwa ni mzaliwa wa familia ya Aaron.
Gusenga k'umukiranutsi ngo kugira umumaro iyo ngo asenganye umwete.
Kuomba kwa mwaminifu kunayo kubwa anapoomba na bidii.
Yaravuze ngo Eliya yari umuntu nkatwe,
Amesema Elia alikuwa mtu kama sisi,
ngo ariko ngo yaravuze ngo ma
lakini amesema Mungu,
ngo imvura ntikagwe muri Isiraheli
mvua isinyeshe katika Israeli mpaka siku mimi nitaamuru.
kugeza umunsi nzoyitegekera. Ana arasenga, abwira Imana, arayibwira ngo ubukene ufite
Ana ameomba akasema, maskini unao, wewe ni mnaziri, wewe unataka mnaziri,
ni umunaziri, ukeneye umunaziri. Uyu mwana ni umumpazo, wari umuhungu,
mtoto huyo atakuwa ni kijana na mimi nitakutolea yeye.
nzomugutambira. Umwana wa mbere baramutamba, yari igitambo cy'Imana, ariko Ana ashyiraho exception, aravuga ngo nzomugutambira abeyo.
Mtoto wa kwanza walikuwa akitoa kama zabihu, ilikuwa ni zabihu la Mungu, lakini Ana hajafanya hayo. Akasema mimi nitatoa ishi huko.
Umugabo aramubwira umwaka utaha, aramubwira ngo tuje gutanga.
Mzazi akamwambia mwaka ujao twende tukatoe sadaka.
Aramubwira ngo nje nahize kuko nzoja gutamba,
Akasema mimi nimefanya, mimi nitaenda kutoa sadaka, nitamwacha mtoto huko kanisani,
ngasiga uno mwana imbere ye, nkamusiga imbere ye.
mimi nitamwacha huko.
Wibuka amagambo meza nsabira
Sabira.
abanishimira, kandi abanzi banje nabo ubahe kukumenya, ubagasanire ku mwuzuro Ubavubiri wenda bazahumuka bahume urukundo. Haleluya. Iyo tugiye gusaba,
Wakati tunapoenda kuomba,
nza nsaba umugati kubera kuko nomenya ko Muneza tuvukana yo wumva.
mimi ninapoomba mkate, mimi najua mnaweza tu, sisi ni ndugu, la naweza kanipe.
Nomubwira ngo nabuze umugati,
Naweza kumwambia nimekosa mkate,
ariko umutima wanje wo kwizera kuko nowubona ntawo.
lakini roho yangu ya kuamini kwamba nitapata sina.
Aho gusaba uruganda,
Ili kuomba,
umunyamasengesho wuzuye
mtu wa maombi kamili, yeye anaomba kipawa.
azasaba uruganda. Umugabo umwe yaravuze ngo Nigeria ni agaparuwase kiwe, asiga abakristu 4000,
Yeye ameacha Wakristo 4,000.
aja gusaba Imana munsi y'igiti arayibwira ngo paruwase ni nziza.
Akaenda chini ya mti akaambia kanisa likuje.
Haza umuntu w'ikimuga
Kuna kukakuja mtu mlemavu.
yarazwi muri quartier yose,
Yeye alikuwa anajulikana katika kijiji.
yagendeshaga ngo ikibuno,
Yeye alikuwa akitembea na chini,
arangije ngo aramuhagurutsa arahaguruka,
na akamuinua na akasimama, na kukaamini watu 5,000.
hemera 5000. Wumva ikintu yari yasabye.
Sikia neno ambalo alikuwa ameliomba.
Yari yasabye ko Nigeria izoba agaparuwase kiwe gatoya,
Yako amesema kwamba hiyo itakuwa kijiji cha kanisa lake.
ariko twebwe dufite limite yo gusaba,
Lakini sisi tunayo mwisho wa kuomba.
dufite limite yo kubwira Imana.
Sisi tunayo mpaka wa kuomba kuambia Mungu.
Habaho gusaba,
Kuna kuomba,
hakabaho kwinginga,
kuna kuomba sana, na kuna pia kuamuru.
hakabaho gutegeka, ariko twebwe tugira gusaba gusa.
Sisi tunaomba peke yake.
Ntiwokwizera ko wosaba umugati,
Hawezi kuamini kwamba utaomba mkate.
ntiwokwizera ko wosaba uruganda.
Hawezi kuamini kwamba unaweza kutoa hiyo ambayo inatoa mikate.
Wizera ko wasenga Imana ikaguheza renti y'inzu, ukishura niba ari kiyateka, niba ari inde muja mwishura gusa byonyine.
Wewe unajua kwamba unaweza kuomba pesa za nyumba na unamlipa yeye, inaishia hapo.
Tugiye gusenga,
Tunaenda kuomba.
icyo tuzosaba cyose tuzogiha.
Lile ambalo tutakalo liomba tutapewa.
Reka kwishiriraho limite.
Acha kuweka kizuizi mbele yako.
Akanwa kosaba uruganda
Wa mdomo ambao unaweza kuomba kubwa
niko kosaba n'umugati,
ndio inaweza kaomba hata mkate.
ariko dufite kwizera gukeya.
Lakini tunao kuamini kuchache kidogo.
Gusaba ni ibintu uba watekereje, ni ibintu ushaka, ni ibintu ukeneye.
Kuomba ni maneno ambayo yamefikiriwa, ni maneno ambayo unatafuta, ni maneno ambayo unahitaji.
Amen.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Turi kumwe abari inyuma. Gusaba ni ibintu wateguye.
Kuomba ni maneno ambayo umeandaa.
Nigeze kubwira muzehe,
Mimi nimemwambia baba mzazi,
ndabona ntuzonishurira ishuri,
nikamwambia wewe hautanilipia shule.
namaze kwemera undi mugabo.
Mimi nimemkubali mwanaume mwingine.
Undi ndirimbo ivuga ngo Yesu twamaze gusezerana ngo nje ndi uwiwe nawe n'uwanjye.
Mimi nimeimba wimbo hiyo, mimi nimeaga
Umuntu azasaba bitewe nuko naho atuye,
mimi mtu anaomba kupitia mahali anapoishi.
umuntu agasaba bitewe nuko namiriye n'abantu bamuzunguruka.
Mtu anaomba kupitia watu ambao wanamzunguka.
Mbwira Imana, ndayibwira ngo ninsaba inka
Nikaambia Mungu, nikasema nikiomba ng'ombe
bazozishingiza abana,
hao watapea wengine wa ziolewa na wengine.
ariko si ukuvuga ninsaba igikomeye
Mimi nikiomba kubwa
bizongora.
yatakuwa magumu kwangu.
Nja gusaba intama zitanu,
Mimi nikaenda kuomba kondoo 5.
ndabyandika, ndayibwira ngo nkeneye intama zitanu,
Mimi nikaenda nikaandika, nikamwambia mimi nataka kondoo 5.
ndayibwira ngo nkeneye bene data wacu n'abarumuna banje
Mimi ninataka ndugu zangu na wadogo wangu
bazohabwa umwuka wera bagahanura.
ili wapate kupokea kipawa cha kupata maono na kutabiri.
Kandi narasabye izorangiza segonderi,
Na nilikuwa nimeomba zile ambazo zinaweza tamatisha chuo.
ndangije segonderi Imana irambwira ngo ntuzi gusaba,
Nilipomaliza mashule hayo, Mungu akaniambia haujui kuomba.
iyo usaba ibikomeye
Kama ungeniomba makuu
nari kubiguheza, ariko usaba intama.
ningekupea, lakini ukaomba kondoo.
Yari yazimbaye Yari yazimbaye.
Na alikuwa amenipea kondoo 5.
Bambaye 6.
Wamenipea 6.
Bambaye 6.
Wakanipa 6.
Imwe ndayijana nyijana nk'ituro ku mushumba.
Mimi moja nikachukua nikapeleka kama sadaka kwa mchungaji.
Uwo munsi ni ho Imana yambwiye ngo izi ngizi
Ndipo Mungu ameniambia hizi utaona diploma.
uzobona diplome, genda wandika amanota yawe ku rugi.
Nenda ukaandike alama ambazo unataka.
Ayo yari yambwiye
Yale ambayo alikuwa ameniambia.
ndayandika,
Mimi nikaandika.
ndazibonaga. Twari twataramye turaririmba ngo muriro muriro gwa Rurema gwanashoboka we, muriro muriro gwa Rurema gwanashoboka we.
Na tulikuwa muriro muriro w'Imana uwarururutse. Umuriro umuriro w'Imana. Moto wa Mungu, moto wa Mungu umeshuka.
Ai!
Moto wa Mungu, moto wa Mungu umeshuka.
Imana yimye abantu amababa,
Mungu ambaye amewaima watu mabawa.
ariko naringurutse byari
Nilikuwa karibu ni
maze gusaba icyo.
nilipomaliza kuomba hayo.
Imana irambwira ngo se kuki utasabye amafaranga menshi?
Kwa nini hujaomba pesa mingi?
Yari yambwiye ibyifuzo bitanu ndi busabe.
Na ilikuwa amenipea mahitaji 5 nitakayoyaombea.
Uwo munsi ni ho nize gusaba.
Hiyo siku ndio nimejifunza kuomba.
Nageze mu rugo nsanga za ntama ntazihari,
Nimeenda kwa nyumba nikakuta kondoo zio zimeenda.
zimwe barazibye, izindi zarapfuye, ntaco zamariye usibye ico nazisabiye.
Moja zimeibiwa, zingine zimefariki. Hakuna kitu zimenisaidia usipokuwa yale ambayo nimeziombea.
Ariko bavandimwe, nituja gusaba, usabe ikintu kizohoraho,
Lakini ndugu zangu, tukienda kuomba, uombe kitu ambacho kitaishi.
usabe ikintu kizohoraho.
Omba kitu ambacho kitaishi.
Ubwira Imana ngo ma wampaye, kuko ngo izitanga ntizayisha,
Ambia Mungu, Mungu nipe, kwa sababu Mungu anatoa hawezi akaache.
izitanga ntizayimana.
Mungu anatoa hawezi akakuime.
Ariko dufite limite,
Lakini sisi tunazo vizuizi tumejiwekea.
dufite limite yo gusaba.
Sisi tunazo vizuizi ya kuomba.
Nimugire icyo muzonsaba,
Nyinyi mtakapofikiria kuniomba, na mimi nitaomba Baba, na yeye atawapea, ili jina la Bwana lipate kubarikiwa katika ulimwengu huu.
naje nzogisaba Data akibahereza, kugira ngo izina rya Data ryubahirizwe mu mwana. Amen.
Amen.
Tugiye kuzina, kandi bavuze ngo turageza saa 3,
Tunaenda kumchezea Mungu. Na wamesema tutafikisha saa 3.
ariko ntidusengera abantu bafite ibyifuzo bene bya bindi ngo abarozi bari kurara iwanje, bihoreye baharare batunzwe n'imbeho. Kandi
Hatutawaombea hao kwa sababu waache baridi itawapitia hapa.
ubwira Imana ngo nsubiza hari ibyifuzo mfite.
Mimi Mungu taniambia nijibu ninazohitaji.
Nta cyifuzo cy'abarozi dufite hano,
Hakuna hitaji la wachawi liko hapa.
nta cyifuzo cy'umugome dufite.
Hakuna hitaji la mtu mbaya liko hapa.
Turashaka Imana itugirira neza, turashaka Imana itugirira neza, turashaka Imana yodukiza indwara, turashaka Imana yodutabara we.
Sisi tunaomba Mungu atutendee mazuri. Sisi tunataka Mungu ambaye atatutendea mazuri. Sisi tunataka Mungu ambaye anaweza kutuponya ugonjwa. Sisi tunataka Mungu ambaye anaweza akatusaidie.
Yaravuze ngo abamarayika ngo yabagize imiyaga,
Akasema wa malaika, yeye amewafanya hewa,
ariko ngo abana b'abantu
lakini watu wanadamu yeye amewafanya moto.
ngo yabagize imiriro. Abana b'abantu yabagize imiriro,
Wana wa watu yeye amewafanya moto.
ariko ntiturabimenya.
Lakini kabla sisi hatujajua, wewe ni moto,
Wewe wabaye umuriro, kandi umuyaga ntuzuboneka.
na pia upepo hauwezi kuonekana.
Tugize gutya, tugize ikindi kiri kwisheganya,
Unaona hii inatingizika, naona inatingizika.
niki kiri kwisheganya, Kiri gusheganywa niki?
Kwa nini inatingizika?
Ni umuyaga.
Kunayo upepo, lakini moto unaonekana,
Ariko umuriro uragaragara, ugatwika, ugasenya, ugakongora.
na unaangamiza na unamaliza.
Niko Yesu yatugize.
Hivyo ndivyo sisi Mungu ametufanya.
Amen.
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 Hallelujah.
Musabe muzoha.
Ombeni mtapewa.
Hari icyo ushaka gusaba,
Kuna lile ambalo unahitaji kuomba.
hari icyo ukeneye gusaba Imana.
Kuna lile ambalo unataka kuomba Mungu.
Umugabo umwe w'umwigisha witwa Hegimayi
Hegimai alikuwa ni mhubiri
ngo yasengeye ngo umuntu arakira.
na amemwombea mtu na mtu huyo akapona.
Wari umugaye, iyo yari afite amaboko yose yari amugaye,
Yeye alikuwa ni mlemavu,
ariko ngo umwana wiwe asanga umuntu utarameze ukuboko, wavutse nta kuboko afite, ngo aravuga ngo nigushogoke
lakini mtoto wake akamkuta mtu ambaye hajakuwa na mkono. Yeye amezaliwa bila mkono. Akasema mkono kuja, na mkono huu ukaja.
kuraza. Amen.
Amen.
Zadusaba ikintu kitari buranga.
Tuombe bila mchezo.
Dusabe brand.
Tuombe Ruganda niki. Okay, asante.
Dusabe ikintu
Sisi tutaomba kitu ambayo ni ngumu, ni la maana.
gikomeye Niba uba mu muryango utazi gusaba,
Kama upo katika familia ambayo haijui kuomba,
saba, saba, Nimugira icyo muzonsaba,
omba, omba. Mkiwa na lile la kuniomba, mimi nitawapewa.
Nimukomanga ku rugi, nzobakingurira.
Mkibisha kwenye mlango, mimi nitawafungulia.
Nimushaka,
Mkinitafuta, lile ambalo mtatafuta mimi nitawapea.
icyo muzoshaka cyose Atukuzwe.
Amen.
Abasaza b'iwacu,
Wazee wa huko kwetu,
nigeze kubabwira inka zaga zipfa.
Ng'ombe zilikuwa zikifariki kiolera.
Ngo dusengere inka.
Mimi nikamwambia tuombee ng'ombe.
Aya ni amapepo.
Haya ni mapepo.
Barabanga ibo ngo muko barasabira kuja mu ijuru.
Hawa wanaombea kwenda mbinguni.
Ngo bagasabira agakiza.
Na wanaombea wokovu.
Agakiza ngo twagahawe rimwe gusa.
Na wokovu tumepewa mara moja.
Umunsi ukizwa wahawe agakiza.
Usiku ambao umeokoka, Umepewa wokovu.
Umuntu agasabira agakiza mu gitondo na nimugoroba.
Mtu anaombea wokovu asubuhi na mchana.
Tushikame tugume mu bwato tagwa mu nyanja nk'abariya bazimiye bose nitwe tugomba kuja kubashaka we. Igihe umuraba wajaga mu nyanja tuba twaragiye imuhengeri. Yesu gira neza araturinda murabura tuza turambuka. Njyewe Imana yampaye kwigisha hejuru yo gusaba.
Mungu amenipa kufundisha juu ya kuomba.
Irambwira ngo uze wigisha abantu gusaba.
Ikawaambia wafundishe watu kuomba.
Kandi bene wanyu bigishe gusaba.
Na tena ndugu zenu wafundishe kuomba.
Bafata umwanya munini bari gusenga.
Wanachukua muda mrefu wakiomba.
Ariko ntibaza bafata umwanya munini wo kunsaba.
Lakini hawachukui muda mrefu wa kuniomba.
Kuko umuntu uramubaza ngo se wagiye gusabira iki?
Je, umemwambia mtu umeenda kuomba, umeenda kuombea nini? Nakwambia uzima.
Ngo iki?
Nikupe nini?
Ngo ubugingo.
Uzima.
Ntuzurya.
Haukuli.
Hari principe itazikurwaho.
Kunayo principe ambayo hawezi kuondolewa.
Hari principe itovaho.
Kuna kitu ambacho haiwezi kikabadilika.
Iba ku muntu wese waremwe ku isi akabaho.
Iko katika kwa kila mtu ambaye ni kiumbe
Ni principe yo kurya.
Ni principe ya kula.
Umwana azavuka,
Mtoto anazaliwa
akamenya ko bazabonka.
Na anajua kwamba mtu ananyonya.
Inda irashobora kubyara umwana.
Hata malaya anaweza akazaa mtoto.
Ikamuta hariya kuri takataka.
Na inamtupa katika takataka hapo.
Atagize umugaburira.
Hakuna kama kusipokuwa mtu wa kumpea chakula.
Azarira inzara ikamwisha agapfa.
Yeye analia hata njaa inamuua na kufa.
Iyo principe ntizisigara.
Hiyo kitu haiwezi kabadilika.
Amen.
Amen.
Vuze nabi.
Mimi sijasema vibaya.
Usabye principe yo kurya bikakorohera ndibyo wabize.
Je, ukiomba hiyo kitu na kula inakuwa rahisi kwako? Hiyo maneno si nzuri.
Ejo bundi twagiye Kayole.
Siku hiyo tumeenda huko Kayole.
Mpura n'umuntu urimo gucuruza.
Mimi nikakutana na mtu ambaye anafanya biashara.
Kandi yari mwene wacu n'umukobwa.
Na alikuwa ni la kabila letu, alikuwa ni ndugu yetu.
Nariko ngira ngo naje nacuruza mfite mugurira.
Na mimi nikamwambia ni mpe biashara.
Ariko yangezeho abona ni nk'ubwoko bwabo.
Akaona ni kama watu wa kwao.
Yamagenda gucya
Na anataka kukimbia haraka haraka.
Nari nzi ngo arambwira ngo nunua.
Na nimemwambia ni chukua biashara.
Kandi nari kuyigura.
Na ningechukua.
Nkayimusigira.
Na pia nimewachie.
Nkambwira ngo Yesu aguhe umugisha.
Mungu akubariki.
Iyi ngiyi ndayikuguriye akira.
Mimi nimekuuza.
Mu biganza
Nilichukua na pia ninamrudishia.
Ariko yamasha ku ruhande.
Na akapita pembeni.
Nari mpagaranye na Muneza.
Nilikuwa na Muneza Na mtu huyo.
Ntagawa. Ntagawa arangije arambwira ngo ukuyu ni mwene wacu kandi ngo atugezeho ngo yamagira isoni.
Na huyu ni ndugu yetu na ametukaribia na akawa na haya na akaondoka.
Aba yaratugurishije.
Angeleta tuchukue biashara.
Umugabo umwe yaje hano aje kutwigisha Westland.
Mtu mmoja amekuja hapa na kuja kutufundisha huko Westland.
Yari umunyesiraheli.
Yeye alikuwa ni mtu wa taifa la Israeli.
Njye nari shefu w'abanyeshuri.
Mimi nilikuwa ni shefu wa somo.
Twarataramye gutya.
Tumeomba
Bahita bambwira shefu.
na wakanifanya mkuu wa wanafunzi.
Nta Cyongereza narize habe namba.
Mimi sikuwa najua hata kitu kimoja.
Ariko bahita babona ko ndi shefu.
Lakini na wakaona mimi ni mkuu.
Bari batoye abantu babiri nibo bari biyamamaza.
Hao watu wawili ndio walikuwa wametoa kandidati zao.
Ariko ngiye gukunda abana kwanje, iyo abana bagize gutya nza nerekwa ibiza ba nyina.
Lakini kupenda watoto kwangu, watoto wakifanya hivi, na mimi ninafunuliwa maneno ya mama zao.
Kuko twebwe twari ba ona.
Sisi tulikuwa ni waona.
Noneho tukajyana n'abana tukagenda duteranya imitiritiri.
Sisi tulikuwa tuenda tukirushiana hizo mchezo ya huko kwetu.
Ngahita nsimbira mu idari ry'umuntu, nkababwira ngo tugende kwa runaka. Ngahita nsimbira mu idari ry'umuntu ngakura igiheko, tugasubira tugaterana imitiritiri.
Na sisi tulikuwa tukienda tukicheza, naambia kwa mtu fulani kuko irizi, twende tukachukue na tuendelee michezo yetu.
Abana ndabakunda.
Watoto mimi ninawapenda.
Abana ba shefu wacu w'ikigo
Watoto wa mkuu wetu wa shule
bazaga iruhande rwanje tugakina.
walikuwa wakija pembeni yangu tunacheza.
Akoresha amatora arangije, bari bambaye n'amafaranga ngo ntore umuntu umwe.
Na walikuwa wamenipea pesa ili nipate kumchagua mtu mmoja.
Ariko
Lakini
ntabwo nari nzi ko noba shefu.
mimi sikuwa najua kwamba ninaweza nikawa mkuu wa shule.
Turatora,
Sisi tukachagua,
tuja kubwiriza Mandela.
sisi tukaenda kuhubiri huko Mandela.
Mandela hari hateye abantu b'ibyihebe bavuye muri Somali.
Mandela kulikuwa kumekuja watu wa magaidi huko, asante.
Tuja kubwira Imana ngo ma
Tukaenda kumwambia Mungu, Mungu,
utabara Abanyakenya bareke kwicwa n'aba bantu.
hawa tafadhali watu hawa wasiangamie kupitia magaidi hawa.
Mandela na Somalia
Mandela na Somalia
nta kantu gatoya ni kagafureje ugahita wamba
ni kama ni kitu kidogo tu na unafika huko.
ngo ngaruke nsanga n'abaye shefu.
Nikirudia nimekuta nimekuwa chef.
Dimula jari des oker. Kera twakinaga amakarita
Zamani tulikuwa tukicheza karta hizo.
yitwa hari ikarita yitwaga Joker, niyo yajyaga izindi.
Kuna hiyo ilikuwa inaitwa Joker. Hiyo ndio ilikuwa mkuu wa zingine zote.
Ubwo mbaye Joker.
Mimi nikakuwa mkuu wa wote.
Abana barashisa abara amajwi ku mpapuro,
Watoto wamefika, babake alikuwa akihesabia kura hizo.
baramubwira ngo se kurabara ibiki,
Wakamwambia, je, unahesabia nini?
ngo ashaka shefu uzoyobora abana.
Akasema mimi nataka mkuu ambaye ataongoza wengine.
Abana tese shefu ndahaba,
Wakamwambia shefu si yupo.
uriya tujya dukina siwe shefu,
Yule mtu ambaye tunacheza naye si ndiye shefu.
nutamugira shefu
Kama usipomfanya mkuu
ntabwo bikunda.
haiwezekani.
Ise ahita aza aravuga ngo from today
Kuanzia leo huyu amekuwa kiongozi.
uyabaye shefu. Nsanga ibikapu byanje babizamuye neza babigeza kwa shefu.
Mimi nikakuta zangu zote wamechukua akapeleka huko juu kwa mkubwa.
Bari batangiye batangira kunishesheshaho
Wakaanza kunifanya urafiki, wakaanza kufanya urafiki ili wapate nafasi ya kuondoka.
kugira ngo bazabone uko basohoka mu kigo. Mana ya Israeli, sinari nasabye kuba umushefu,
Ji Mungu wa mbinguni. Mimi sikuwa nimeomba kuwa mkuu.
ariko nari kunsabira uwo muryango.
Mimi nilikuwa nikiombea familia hiyo.
Abana bagaza baza bakambwira ngo turarwaye
Watoto walikuwa wanakuja wananiambia sisi ni wagonjwa, tuombee.
dusengere, ngahita ngira ngo riba shikarabosa shakara baba baba sikarabosh oriya shikarabasandaraboyasa shabredesa.
Ninatangaza hiyo.
Abana bagakira nabo bagambirira kungira shefu.
Na watoto wanapona.
Rero
Na wakafikiria kunifanya mkuu wa shule.
izo ni indimi nshasha kandi nzi kuzivuga cyane.
Hizo ni lugha mpya. Mimi ninatangaza lugha hizo.
Orishikarabasandaraboshiya atukuze mirere ko ndagira ngo utekereze icyifuzo cyawe kugira ngo tugishyire imbere y'Imana.
Amen. Mimi ninasababisha ufikirie lile ombi lako ili tupate kuliweka mbele za Mungu.
Sibyo? Siko bimeze?
Si ni hivyo?
Siko bimeze? Madatambuka
Kuja ndugu.
ufite umutwe wakugoye,
Yeye anayo kichwa ambayo imemsumbua sana.
afite umutwe wamugoye,
Anayo kichwa ambayo imemsumbua sana.
sibyo? Hagarara aho
Tasimama hapa mbele.
kwere ko nta rubanza.
Njyewe mfite impano karama kavukire.
Mimi ninayo karama hiyo.
Afite umutwe wamugoye.
Yeye kichwa yake imemsumbua.
Tugiye kumusengera.
Tutamuombea.
Imana imutabare.
Mungu amsaidie.
Uzumurya ukamanuka gutya iyi mitsi ikamurya.
Yeye inakuja hata mishipa hii ya shingo inamuumiza.
Amaguru nayo akazamurya.
Hata miguu inamuumiza.
Bamuteze pararize.
Yeye walikuwa wanataka kumfanya ugonjwa huo.
Turashaka kumusengera.
Sisi tutamuombea.
Murumva? Ko murumva? Turashaka kumusengera ngo Imana imutabare.
Sisi tunataka kumwombea Mungu amsaidie.
Umuntu wese atekereza icyifuzo ciwe neza.
Mtu yeyote afikirie ombi lake.
Tugiye gutarama neza.
Sisi tunataka kuomba vizuri.
Wa muhungu ari he? Ufate ku kidari mwakuranwa amazi tuzima.
Inukeni ili mpate kupiga kinanda ili tupate kusaidiana.
Kandi dusige dutabaye abantu.
Na sisi tutawasaidia watu.
Ntabwo waje hano kuryama hano,
Haujakuja kukaa hapa bure.
ahubwo waje kugira ngo ubone inzira igukura hano.
Ili wewe umekuja ili upate njia ya kukupeleka mahali.
Wa mugabo, wa mugore,
Wewe mzazi, wewe mama,
fata icyifuzo cyawe duse
shika ombi lako.
atukuzumira.
Amen.
Yesu yasanze umugabo umwe ku kidendezi, aramubwira ngo ngira icyo unsaba.
Yesu amemkuta mwanaume mmoja katika kiziwa hicho. Akamwambia niombe.
Yamavuga ngo ese urashaka gukira? Aramubwira ngo njyewe singira untereramo.
Akamwambia, je, unataka kupona? Mimi sina mtu ambaye ataniweka katika kiziwa hiki.
Ariko wa mugabo niwe wikoreye uburiri bwiwe aragenda.
Lakini mume huyu ndiye ametoa kitanda yake na akajitwika.
Niwe wikoreye uburiri bwiwe aragenda.
Yeye ndiye amejitwika kitanda yake na akaenda.
None utaragira umutereraga muri cya kizenga
Sasa yule ambaye kukuwa na mtu ambaye atamweka katika ziwa hilo,
yagize imbaraga gute zo kwikorera uburiri?
je, amepata na nguvu hiyo ya kuchukua kitanda hicho?
Naje kwibaza icyo kibazo,
Mimi nimekuja kujiswali swali hilo.
nsanga Yesu yagukijije
Nikaona kwamba Yesu anapokuponya, yeye anakupea na nguvu za kuchukua mzigo wako.
aguha imbaraga zo kwikorera uburiri bwawe, aguha imbaraga zo kwikorera uburiri bwawe.
Yeye anakupa na nguvu ya kuchukua mzigo wako.
Yumva ko yamubwiye ngo saba icyo ngukorera,
Akamwambia, omba lile ambalo nitalokufanyizia.
tukasaba uhaca hirya ngo
Usiombe ukipita pembeni pembeni.
vuga icyifuzo cyawe neza, usubizwe neza.
Wewe tangaza kamili ombi lako.
Shiramo tubyine.